Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 hapa nchini Tanzania, vijana ndio kundi kubwa kabisa la watu ikilinganishwa na makundi mengine ya watu. Sasa leo ninazungumza na vijana kutoka katika mtaa huu unaitwa Uswahilini katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania. Ushiriki wao ni upi katika kutunza mazingira? Wanashirikishwa vipi ama wanashiriki vipi? Mimi ni Veronica Natalis.
Mazingira ni kitu muhimu sana. Sisi kama vijana ndo tunatakiwa tuongeze juhudi au vipaumbele kutunza mazingira yetu, maana wazazi wetu au waliopita ndio walitunza mazingira yao mpaka sisi hapa tulipofikia, ila kwa sasa hivi wamechoka. Basi sisi vijana, nashauri vijana wenzangu tuendelee na moto huo huo.
Kwa mimi binafsi nashiriki kupanda miti vile vile, pia kutokutupa takataka katika jiji pia na katika mazingira pia ninayoishi mimi mwenyewe. Na miti mingi pale nyumbani na pia nailinda vizuri.
Kuna aina nyingi za uchafuzi wa mazingira, ikiwa ni uchafuzi wa mazingira kwa maji taka, uchafu wa taka ngumu, taka laini. Sisi kama vijana, sisi kama watu wazima tunatakiwa tutunze mazingira kwa kusafisha, kwa kuepuka utupaji wa taka ngumu na taka laini, na kufanya njia namna nyingi za utunzaji na uhifadhi wa taka ngumu na taka laini.
Miaka 38 tangu kongamano la vijana la kimataifa kuanzishwa na Kanisa Katoliki, ajenda mbalimbali zimekuwa zikijadiliwa ikiwa ni pamoja na ushiriki wa vijana katika utunzaji wa mazingira ili kuifanya dunia na viumbe vyake kuwa salama. Katika uhalisia wake nchini Tanzania, vijana wamekuwa wakishiriki katika shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na upandaji miti, kuanzisha miradi ya kukabiliana na hewa ukaa, kuhamasisha uvuvi salama wa viumbe vya baharini pamoja na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala.
Na vile vile hata kwenye maofisi zetu tunazofanyia kazi huwa nahamasisha sana tuwe tunaweka taka sehemu moja, endapo gari hilo linalochukua taka lipite lichukue. Hatutupi tu, kwa mfano tukinywa soda za kutumia hizi kopo, hatutupi tu ovyo, tunakusanya mahali pamoja, gari linapopita tunawapatia. Na vile vile nyumbani hivyo hivyo, tunajitahidi kutunza mazingira kihivo.
Hata katika mahifadhi, ukitembelea hifadhi tofauti tofauti, utakuta kule guidelines zinazotuongoza namna na jinsi ya kutunza mazingira. Usitupe takataka, usiharibu chochote unachokikuta katika hifadhi au katika eneo linalolindwa. Kwa hiyo kitu kama hicho pia kikichukuliwa kikaletwa mtaani kwetu, mambo yatakuwa mazuri na mazingira yatatunzwa katika njia inayostahili.
Naam, mtazamaji, na hayo ndio maoni ya baadhi ya vijana kutoka katika jiji hili la Arusha kaskazini mwa Tanzania katika mtaa huu wa Uswahilini. Wamezungumza mambo mengi ikiwa ni pamoja na ushirikishwaji wao na ushiriki wao katika kuhifadhi na kutunza mazingira. Mjadala huu unaendelea hapo katika studio za DW Bonn, Ujerumani. Mimi ni Veronica Natalis, mpaka wakati mwingine tena, chao chao.